Kwani mi ndio nilikuwa nikishauti jina la mtu mwingine? Hii swali ilibidi umuulize mtu ambaye alikuwa ana shout shout jina langu. Mi kwanza saa ingine sponsor mimi.
Wewe mwenyewe.
Saa ingine mimi ni auntie yao. Yeah, I'm young eh. Sina umri huo, mimi nina miaka 27. Alafu mtu unapokuwa like now, you are in my house. Niko hapa nimechill nyumbani kwangu. Unakuja kuleta vurugu nyumbani kwangu, wewe si ndo mchokozi? Wewe umenifuma na mumeo, nimetoa nguo, niko uchi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, tafsiri ni moja tu, Chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikutana kwa ajili ya exclusive interview ambazo zimekuwa zikihusu entertainment ya Tanzania, au sio bwana? Leo ni chocho fulani hivi poa sana ambayo tunakwenda kuidiscuss Bedroom kutoka kwa Harmonize, moja kati ya track ambayo inafanya poa sana. Licha ya kufanya poa, lakini lile chupa kuna mrembo mmoja mule ndani ameonekana wa kuitwa Nicole, moja kati ya chupa matata sana, na Nicole pia akafanya vitu vyake matata sana. Tukaona Chocho ya Jicho la Uswazi ni poa sana tukidiscuss mawili matatu kuhusu bedroom, kuhusu harakati za chupa mpaka likakamilika na nini, twenzetu, ili ukaweza kufahamu kile ambacho kinahusu bedroom, kinahusu Nicole, kinamhusu mtu mzima Harmonize pia. Mimi naitwa Isco Mswazi. Tafsiri ni Chocho ya Jicho la Uswazi. Leo nimekuambia kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi tunakutana na mrembo wa kuitwa Nicole. Unapomzungumzia Nicole unamzungumzia mkulima wa kishua, unamzungumzia vixen mmoja ambaye amefanya maajabu yake kwenye bedroom ya mtu mzima Konde Boy. Nicole, mambo?
Mambo poa.
Uko fresh?
Si jambo.
Mkulima wa kishua, juzi kwanza tukaona posti picha moja hivi matata sana, mtu yuko shamba. Sasa ilikuwaje?
Nilikuwa shambani kwangu Iringa.
Iringa. Yaani huwa shambani kuna watu wapo, unaenda kuwatembelea au huwa na mwenyewe unashika jembe unafanya shughuli zote za shambani?
Nina wafanyakazi wengi sana, nina mtu anayesimamia pia. Kwa hiyo lazima niwe nakwenda kila at least mwezi ama miezi miwili huwa nakwenda kuangalia.
Ukulima. Ukulima ni sehemu ya biashara. Binafsi uliona upande huu kwamba ndio upande ambao unaweza ukatoboa, kwamba ngoja niwekeze huku?
Mimi nimeanza maisha yangu binafsi ya kujitegemea kwa kupata pesa za haraka haraka nisizozifanyia kazi kubwa. Kwa hiyo nilikuwa naona nikijikita kwenye biashara kama ya nguo, kama ya kuuza nyanya, nisingepata pesa zile ambazo nilikuwa nimezizoea tangu awali na zikapotea. Yeah, so ukulima niliona utanifaa zaidi, sitakuwa na competition kubwa ya watu wengi sana.
Nicole alikuwa anapataje hela nyingi kirahisi? Yaani ni kwa njia gani ulikuwa unapata hizo hela?
Asas nilikuwa na mtu ambaye ana mahela mengi, kwa hiyo tulipoachana nayo yanapotea.
Ulikuwa na mwezeshaji wanaita sponsor.
Yeah, nilikuwa na sponsor. Tulikuwa tuna mapenzi ya kweli. Yakaisha lakini yeah.
Ukaona hapa sasa ili nisije nikafulia mjini inabidi niwekeze.
Yes.
Okay, Nicole ni mrembo mmoja ambaye this time around anazungumziwa kuonekana kwenye bedroom ya Harmonize. Tuanzie hapa kwanza. First time ilikuwaje? Ni director alikutafuta au ni Harmonize mwenyewe alikutafuta kwenye ile video?
Yeye mwenyewe alinitafuta.
Harmonize.
Yes.
Na kwa mara ya kwanza alivyokuambia hivyo kwamba video nataka tufanye, lakini pia na tunajua video imefanyika South na nini, ilikuwaje na mipango mizima mkasafiri?
Aliniambia kuna wimbo wake anataka mimi tu ndio niwepo kwenye video. Hakuhitaji mtu mwingine. So nikaona alichokiongea yuko very serious tofauti na siku zingine. So I was like, sure, we ni mshikaji wangu wa karibu.
Siku nyingine anaongeaga vitu gani ambavyo sio serious?
Sisi ni marafiki. Tunataniana, tunaongea mambo ya kawaida, maisha na kazi.
Kwa kabla hatujamuona Nicole kwenye bedroom, nyuma ya pazia bado walikuwa ni washikaji na ni watu wa karibu na Harmonize.
Yeah, ni rafiki yangu tu.
Kwenye video, kuonekana kwenye video ya bedroom, ni ushikaji mumefanya au ni makubaliano ambayo Harmonize amekulipa kiasi cha pesa?
Tulifanya kiushikaji, lakini end of the day alinipa pesa. Ningekubaliana naye nisingepata pesa ya kutosha, kwa sababu kama unajua video vixens hawalipwi pesa ya kutosha. Mi ukinipa pesa ya video vixen utakuwa unanikosea heshima.
Yeah.
Kama shilingi ngapi sasa Harmonize alikupa akasema tu sio makubaliano lakini ngoja nikutunze tu?
That's between us. Yule ni rafiki yangu wa karibu. Kwa kama alikuwa akinipa ile pesa hakusema na kulipa kwa video tuliofanya. You just take this, take this home. Thanks for helping me. Thanks for the support. Yeah, siwezi kutaja kiasi gani ila hela nzuri tu. Yeah.
Kwenye video mpaka tunaiona, tunaona Harmonize ameposti vitu vyake ambavyo vilikuwa kama changamoto wakati mkiwa location. Nicole, ya kitu ambacho anakikumbuka na yani kinakuja kwenye kichwa chake akikumbuka location jinsi mlivyokuwa mnaandaa ile video, ni kitu gani pengine?
Location ilikuwa very dry. Mimi na yeye tunajuana kabla ya director kusema action. Kwa hiyo kwenye location tulikuwa very normal. Tulikuwa tuna kiu sana ya maji, tulisahau kununua maji na vinywaji. So yani tulikuwa dry dry tu, hakukuwa na story nyingi, hakukuwa na raha yoyote yani siku hiyo. Tulifanya kazi, it was just kazi. Kabla ya kushoot nyuma ya pazia, behind the scene, it was only work, kiu ya maji na work.
Kwenye zile shot za kitandani hivi tunaona Harmonize ameposti kwamba kuna makusudi ambayo ulikuwa unamletea sana. Ni makusudi yapi?
Kama nilivyosema, ana utani mwingi. Mimi ni rafiki yake, kwa hiyo anaweza akanitania vyovyote na nisikasirike. Hakukuwa na chochote cha kusudi nilichokuwa ninakifanya. I was just myself. Mi sifanyi kusudi. Ningefanya kusudi ungeona hata wewe kwamba hii Nicole kafanya kusudi. Mi ile haikuwa hata kusudi. Yani, nadhani ningemfanyia kusudi sio angesemaje.
Angekosa cha kusema.
Nadhani, I don't know.
Kutokana na shot ambazo zipo kwenye ile video, mazingira, kila engo ambayo mmeshoot kwenye video, tafsiri ya watu imeenda mbali sana, inachukuliwa tofauti. Inasemekana kwamba inawezekana hata Harmonize mkawa nyie, yani sio ushikaji sasa, kwamba mshakuwa na mahusiano ya kimapenzi awali au yakaanzia kwenye hii chupa ya bedroom. Binafsi kwako unaionaje
Mahusiano ya nini?
ya kimapenzi?
Hakuna mahusiano ya kimapenzi baina yake. Mimi na yeye washikaji tu. We just friends. Tunafanya kazi, tuna make money. Mimi napomsaidia yeye anaingiza pesa. Mimi sikuwa nafikiria kuingiza pesa, ila nilipata pesa ambayo ilikuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi hayo anayesema yeye haja to prove, hajahakikisha. Na huwezi kumcontrol mtu anasemaje. Yeah.
Wanasema mtoto wa kiume aliyekamilika, zile shot zile engo zile za behind the scene zile, amewezaje Harmonize kuzikwepa
Sasa tungefanya na mapenzi mbele ya watu wengine, nyuma ya kamera, si unajua kuna madirector washika taa wa kutia chumvi.
yale mapumziko sasa, kwa sababu mlikuwa
Mapumziko. You mean shooting tulifanya siku moja tu. One day ilikuwa imekamilika.
one day. Na mnapokaa, tuachane na video labda sasa, mnapokaa na ushikaji wenu na Harmonize sehemu tu yoyote mnapiga story, pengine ya mazingira hicho kinachozungumziwa hawezi kutokea?
Mi na yeye tunapiga story za kawaida sana. Alafu baada ya shooting kuisha tulikaa siku tatu. So hizo siku nyingine ilikuwa ni shopping, yeye kaenda kufanya kazi zingine, baadaye akirudi ndio anatukuta tupo tunamngoja ndani, ama kila mtu na mishe zake. South mimi ni nyumbani. So mchana nilikuwa natoka naendelea na mambo yangu, jioni tunakutana. Tukikutana unamaanisha nini sasa? Yani tukiwa mimi na yeye tu. Kwanza tulikuwa tunaepuka kukaa wawili tu, mimi na yeye tu ndindi, no.
Hamjawahi kabisa.
Tumewahi, lakini hatujafanya vitu vya hatari.
Sometime mnatoka dinner nini?
Dinner, yes. Kawaida. Wewe huwezi kunitoa mi dinner.
Naweza sana.
You know.
Sawa, wakati Harmonize ameposti hiyo caption na kuzungumzia kwamba kuna makusudi ambayo ulikuwa unamletea location, tunaona ni caption ambayo ilizua story nyingi sana, lakini tunaona pia kwenye mahusiano yake ambayo yupo na mpenzi wake Sarah, kidogo alileta, tuliona kuna video clip ambayo Sarah pia aliposti anazungumzia Nicole, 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 Nicole. Binafsi wakati video inatoka na zile shot ambazo zilikuwa zinaongelewa, hukuona kwamba kungekuwa na athari yote kwa upande wa mahusiano ya Harmonize?
Kwani mi ndio nilikuwa nikishauti jina la mtu mwingine? Hii swali ilibidi umuulize mtu ambaye alikuwa anashout shout jina langu. Alafu mtu unapokuwa like now, you are in my house. Niko hapa nimechill nyumbani kwangu. Unakuja kuleta vurugu nyumbani kwangu, wewe si ndo mchokozi? Wewe umenifuma na mumeo, nimetoa nguo, niko uchi. Maana kutoa nguo kubaki na bikini is my style. Mi napenda kuenjoy maisha, joto kali Dar es Salaam. So huwa kukaa na bikini it's normal. Umenikuta niko uchi wa mnyama? Hajanikuta. Amenikuta kitandani na mmewe, kitandani si hata bedroom ile pia tunakaa kitandani. Amenikuta hasi na chanya, hajanikuta. Why do you bring trouble to my home? Na kitu kingine ni kwamba kisheria hairuhusiwi kuniletea shida ninapoishi. It's my house. Unavuka territories. Msubiri huko huko. Kwanza hajamkuta humu ndani. Mimi sijasema kamkuta. Wewe kwani umesema amemkuta?
Hapana.
Si ameshout shout tu, labda alikuja akashout, mimi sikuwepo, I didn't hear. Mwenyewe nimeona tu video. Ila mtu anapokuwa ananichokoza mwenyewe bila sababu, hujanifuma kabisa na mmeo, maana yake anatafuta nini? Labda kama anatafuta roho yangu, au kama hatafuti roho yangu, maana yake kuna anachong'ang'aniza. Unajua uwezi ukasema unaniforce mimi natembea na mume wako na kati sitembei na mume wako. Kama hutaki roho yangu, basi unataka nitembee na mume wako. Akitembea mume wako, maana yake kumwachia itakuwa kidogo ngumu. Utabaki una fake kama mko poa, na posti I love you, sijui nini, ila mi ndo nakuwa namiliki kifaa. Yes, mi ndo napika, napakua. Mtu ambaye hajafundwa ni rahisi ya kumchunga chunga sana mumewe. Mtu ambaye amewekwa chini akaelezewa kumfunga kamba mguuni mumeo ni kosa. Mwanaume ni mwanamume. You don't put a tag on him. So kama ananiforce force sana, mi natembea mumewe, kama hataki roho yangu mi nikifa maana yake nimetishiwa. Yeah. Lakini kama hataki roho yangu maana yake anataka nichukue mume mazima. And I wouldn't like that. I'm nice. I'm nice.
Nicole, kutoka kwenye Instagram account ya mtu mzima Harmonize, tunaona pia alituambia kwanza Nicole si just a single, ni kivutio cha Nicole yuko single.
Mi niko single, ila single yangu inategemea nani ananiuliza. Inategemea bwana.
Yaani upo single lakini single inategemea nani anakuuliza.
Inategemea bwana nani ananiuliza.
Uma ukiwa unakuuliza tu kule Instagram wapi au walimwengu tu anauliza sasa kweli.
Huwa siwajibu, haina haja ya kumjibu mtu ambaye humfahamu, huna issue naye. Mtu anapomuuliza mwanamke are you single? Mwanamke anajibu kutokana na yule anayemuuliza, nani anauliza swali. Mimi niko single. Wewe ukiniuliza mimi nakwambia niko very single. Mimi sina mtu. Labda huyo mnayenipa, maana mnanipa, mnaniforce. Na nishasema mtu anapong'ang'aniza ng'ang'aniza kuniforce maana yake anataka iweje sasa. Hata wewe kama ndio mlengwa mwenye Harmonize, kila siku unaona huko mitandaoni wanasema unatembea na Nicole. Wewe mwenyewe utawaza hivyo wanataka nini? Kama si bora ningefanya tu kweli. So mi sipendi hivyo. Anaponiforce force maana yake anataka roho yangu ama anataka nitembee na mumewe na nisimuachie. I don't like that. Like I said, I'm nice. I don't want to do that. That's that.
Kabisa.
Mimi Tanzaniano.
Nicole, kwenye ushikaji na Harmonize, chupa bedroom, jinsi ambavyo tunaona zile short short, binafsi hakuna matamanio ambayo ulihisi kutoka kimapenzi na Harmonize?
Ulize tena.
Bedroom zile short short tunavyoziona, mambo bikini nini, kushikana mikono na nini, binafsi moyo wako hakuna kitu unakuambia kuhusu kutaka kutoka kimapenzi na Harmonize?
Yani unahisi kama ile video itakuwa imetrigger mapenzi yetu, mapenzi yangu kwake ama kwake kwangu?
Kwa sababu siku nyingine mnaenda tu dina, mnakaa mnakula, lakini ile ilikuwa
Hakuna. Ingekuwa kitu cha kutrigger mimi niwe nitamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Harmonize, Labda ingekuwa vitu vingine, sio ile shoot. Ile video mi nikiangalia sasa hivi naona nice. Yeye mwenyewe akiangalia anasema nice. Tunaishiaga hapo hapo tu kwenye nice. Like I said, mi sitembei na mtu, sitembei na mume wa mtu. So mtu asinifosi fosi natembea na mume. Sasa hivi hata nikijipostia kapicha kangu Instagram, unakuta comments mtu anasema mwachie mwenzio mmewe sijui nini na nini. Mimi sitembei na mume wa mtu. Ndo labda like I said, asinifosi fosi sana, mimi nitaisha kutembea naye, yeye atabakia ku pretend ana post picha wako poa, kumbe hawako poa. I said what I said. Yeah.
Nicole, baada ya video na chupa tunaona Harmonize alikuwa anakuposti sana na anakusifia sana. Naona DM yako siku zote najua tu itakuwa imenoga kutokana na posti zako, lakini baada ya bedroom ipoje?
Zamani kama mwaka uliopita na nilikuwa na posti, nilikuwa nasoma DM zenye vitikitiki tu. Sasa hivi hata za vitikitiki naacha kwa sababu naona wanakuja kwa sababu mbili tatu labda ambazo mimi nakuwa siko tayari. Like I said, I'm single lakini not desperate. Yeah. Kwa sasa I'm doing very good. Yani sihitaji hata kuwa na mtu.
Wala DM huhitaji.
Hata DM pia sihitaji for now.
Sasa atasema mwanamke mzuri, damu changa, unashangaa uko fresh, una afya, unaanzaje kutohitaji hivyo vitu?
Mi bwana we, I'm single bana.
Unaanzaje kwa mfano?
Covered, I'm covered. Damu ya Yesu inatu protect sana wanawake tulio single na wanaume walio single, yeah.
Ukisema Nicole atuambie kitu kinachoitwa mapenzi. Mapenzi ni kitu gani kwa upande wako Nicole? Kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake kuhusu neno mapenzi. Mapenzi ni kitu gani?
Mapenzi ni kuhakikisha unapata feeling ya kutolazimishwa kuwa kwenye mahusiano. Ukiona upo kwenye mahusiano alafu yani una maswali mengi, unajiuliza sana, mbona hivi, mbona hivi, ujue hayo sio mapenzi. Ndio upande wangu mimi ninavyoyachukulia. Hivyo love is going slowly, taratibu taratibu, ukiwa na amani in and out, ukiwa na amani nyumbani na nje ya nyumbani. Don't ask me why, lakini kwangu mimi mapenzi ndio hivyo. Kujihisi napendwa sana kiukweli bila kuwa na maswali mengi kichwani. Love with no doubts. That's love to me.
Okay. Bedroom imetokea tu, ni ushikaji, Harmonize amekushtua ukafanya ukawa vixen. Imeenda mbali sana. Fursa inatokea watu wengine kuhitaji, au pia utahitaji sasa hivi kufanya hiki kitu in deep, yani kabisa sasa kwamba mimi sasa ni vixen.
Mi siwezi kuwa vixen. Like I said, kwanza mimi sio video vixen. Mimi ukiangalia nimefanya video labda ya Uno ya Harmonize na bedroom ya Harmonize. Namfanyia yeye tu sababu yeye mshikaji wangu na ni mtu ambaye wananifosi fosi niko naye.
Kufosi uwe naye.
Yeah, na mimi sitaki kuwa na mtu fosi fosi zikizidi sio nzuri, ndo nilivyosema mtu anapokufosi sana either anakuwa anataka roho yako au anataka umchukue kabisa, na mimi sitaki kufanya hivyo.
Fosi zikizidi. Kwa hiyo ukiwa na msanii sasa hivi anamhitaji Nicole kwenye chupa lake, haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu mimi nina damu sana ya kunguni. Always something will go bad. Something will smell fishy even if it's chicken cooking. Kwa hiyo bwana.
Sawa, Nicole, 2020 umefanya kama ushikaji kwa Harmonize bedroom, tumeona imeenda viral sana, una vitu vyako unavifanya vya kimaendeleo, kulima na nini. Taswira na focus ya Nicole kwa sasa hivi, yeye binafsi vitu gani pekee pengine anataka kuvifanya yeye public, yani vile binafsi hatuvitaki, vile ambavyo unataka uvifanye kwamba hata walimwengu sasa wavione.
Mimi ni mtu ambaye huwa nafanya mambo yangu chini chini, mtu anaona she's growing and glowing. Sio mtu wa kufanya kazi kwenye public na kupata pesa kwenye public na kuziweka ziwe public. Mara nyingi nafanya kazi underground. Nitakachokifanya kitaonekana wazi wazi. That's me, and that's the only way to do. To do a right thing is You hustle downwards and your success is big upwards. Yeah.
Kwa sasa hivi Nicole atapambana binafsi tu mwenyewe, hatahitaji tena sponsor au akitokea fresh.
Mimi huwa sihitaji sponsor siku zote. Mi kwanza saa ingine sponsor mimi.
Wewe mwenyewe sponsor.
Saa ingine mimi ni auntie yao. Yeah, I'm young eh. Sina umri huo, mimi nina miaka 27. Siku moja nilisema na miaka 27, mtu akanifuata DM, tumesoma wote. Mimi sasa hivi na miaka 32, wewe unakuja na 27. Like if you started school ukiwa na miaka 20, it doesn't mean mimi nilianza na miaka 20. Mimi na miaka 27. You saw my family, wadogo zangu, wadogo sana umri. Mimi na miaka 27, ila mimi saa ingine ni auntie yao. Kwa hiyo mimi sihitaji sponsor. I can be a sponsor at times. Yeah, mimi sihitaji sponsor.
Wewe mwenyewe sponsor.
Mwenyewe sponsor. Yeah.
Nicole bwana, Instagram, social network zote zikapamba moto. Juzi hapa tumeona video clip ambazo ameposti Sarah, ambazo pia zimerekodiwa sehemu ambayo unaishi, nadhani ni hapa, lakini pia ilikuwa inaonekana gari ya Harmonize ndani na Sarah akawa kama anaelezea hivi kwamba nipo kwa Nicole, gari ya Harmonize iko hapa na nini. Ni kweli Sarah alifika kwako, na wakati amefika Harmonize alikuwa kwako?
Yani kwanza ni hivi, yeye binafsi kama amepost ama watu wengine wamepost, mi sijaona hizo post.
Sisi ndo tunakuambia.
Sawa, wewe umeziona lakini mi sijaziona, kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo swala. Kingine, like I said, yeye anaruhusiwa kuwa na marafiki ama haruhusiwi kuwa? Wewe huruhusiwi kuwa na marafiki kwa sababu umeoa au kwa sababu una mpenzi?
Naruhusi.
Lazima unaruhusiwa. So kumtembelea mshikaji wako, rafiki yako, so kitu kibaya. Yeah, ila mi sikuona hizo video ambazo wewe umeziona.
Wala hukuambiwa kama kuna video zipo.
Na hivi sina marafiki, hakuna wa kuniambia kabisa nyepesi nyepesi.
Harmonize huwa anafika kwako hapa nyumbani na anakuja mnachili.
Hapana.
Haikufika
Hapana.
kabisa.
Hapana, sasa sijui kuna swali lingine.
Huwa mkikutana Harmonize mnakutana maeneo gani pengine? Yaani kama hamkutani hapa nyumbani. Sehemu ambazo huwa mna meet.
Tumekutana labda barabarani, kaona gari yangu, nimeona gari yake. Mambo poa, mzima? Ya, mzima.
Huwa mnaenda dinner na lunch sometime.
Dina wapi? Tulienda South Africa. Sisi ilikuwa lazima tule. Sisi tumeenda kama crew. Sisi tukaenda dina ya kikazi. Yes, kazi kazi. Hamna kingine.
Bedroom, Harmonize anasema I wanna show you something that you never seen, lakini comment za watu ni kwamba wewe ndio umemuonyesha something ambacho hajawahi kukiona. Sasa unachukuliaje? Yani kwamba Harmonize anaimba kwamba I wanna show you something that you never seen, lakini sio yeye anayekuonyesha, wewe ndio umemuonyesha. Kwa upande wako ipoje?
Unajua comments, watu wanaruhusiwa kucomment wanachojisikia. Mi siwezi kuzungumzia kwa nini mtu mwingine ana comment hivyo. Mi sijamuonyesha kitu cha hatari wala vile akiposti yeye kama anasifia kazi iliyofanyika kwenye video yake. Wewe umetoa pesa kufanya project yako dola nyingi sana, lazima usifie kama umeipenda kazi, umependa video, umependa unachokiona pale mbele yako. You know, it's like that.
Lakini hata Harmonize mwenyewe na uhakika anaona kabisa na anajua kama Nicole hii video ndo kaitendea haki asilimia zote.
Yes, hilo analiona na mi pia naliona. Sikuzidisha mambo wala sikufanya iwe mbaya, sikuboa pia sikuzidisha. Niliangalia mpaka ukilinganisha watu wanakuwa madai yao, wana watu wao. Kwa hiyo mimi inakuwa kama vixen mwenye akili timamu wakati nafanya jambo.
Nicole, cha mwisho mama yangu. Nicole ni mrembo ambaye mimi binafsi ndo nimegundua leo ana tattoo nyingi sana zimejaa. Tafsiri ya hizi tattoo ni nini na pengine ni ngapi?
Kwa hesabu I lost count, sijui, ila kwa mtu ambaye ni tattoo expert anaweza akasema nina full two sleeves na zingine mgongoni, wapi wapi huko, yeah.
Zipo kama ngapi?
Sijui, I know, sikumbuki.
Huwa nasahau kabisa, najisahau hata kama nina tattoo. Yeah.
Kwenye bedroom tumeona kuna tattoo fulani hivi ya ramani ya Afrika inaonekana maeneo fulani hivi. Tafsiri yake ni nini?
I'm Africa. I'm from Africa. I'm from Africa. Love my Africa. Ni tattoo ambayo nilifikiria ni nzuri, natokea wapi, kwa sababu maisha yangu mengi imekuwa nakuwa najichanganya na watu ambao hawatokei Afrika, na kama wanatokea Afrika sio nchini kwetu. Kwa hivyo kwa ile tattoo tukikutana, kwa mimi I love vacations. Nafanya kazi sana ili niweze kuishi ninavyotaka, vacations nyingi. Kwa hiyo nikienda huko naepusha maswali ya where you from? Naambia refer to my birthplace, Africa. So yeah, Africa, because I love Africa. I'm from Africa.
Afrika ni sehemu ambayo inasifiwa kwa vivutio vya asili ambavyo ni milima zaidi. Tafsiri ya Nicole pengine ni mlima ule ambao pia umo kwa
Nilichora pale kwa sababu nilikosa sehemu nyingine, huku kumejaa. Yeah.
kona uiweke pale kwenye
Kulikuwa patupu na huku kumejaa, ningeweka wapi?
Nicole, tattoo ulizonazo, si ndio? Binafsi najua umependa ndio maana umechora. Lakini je, hakuna siku ambayo ulijihisi kwamba ni kwa nini umechora hizi tattoo?
Unamaanisha kujutia?
Yeah.
Hakuna hata siku nimejutia. My body is lit. Mimi nikisimama kwenye kioo I feel good. Hakuna kitu ninajutia, hakuna tattoo ninajutia kuichora. Kwanza mimi nikizeeka, unaweza ukafikiria akizeeka yule sasa itakuwaje? Mimi nikizeeka mtoto wa jirani atakuwa anasema, pale kwa yule bibi yule anaitwa Nicole, yule bibi ana hela, ana tattoo, yuko vizuri bado, ila mzee. That is how they're gonna be recognizing me. Nitazeeka nikiwa na tattoo zangu, ila nikiwa vizuri. Mimi napigania sana kesho yangu kuliko leo hii. Sijinyime. Unajua watu wanasema I'm saving for the future. The future is now. You have to live, lakini kidogo unaangalia kesho itakuwaje. Mimi nitazeeka vizuri sana na tattoo zangu, huwezi amini. That I promise. Nitazeeka na nyingi sana, afu niko vizuri sana. Nitakuwa huko nikifika 80s, Mungu akinisaidia 70s, nitakuwa vizuri sana. Kwa hiyo yule bibi ana tattoo, yule yuko vizuri yule, that's me.
Kwetu hapa Tanzania, Afrika, hususan Tanzania zaidi, mtu akiwa kama labda amefuga rasta hivi, amechora tattoo, kuna mazingira anaonekana kama mtu fulani hivi ambaye muuni muuni haeleweki. Hakuna kitu ambacho Nicole alishawahi kukipitia na akahisi kabisa amekosa mchongo kwa sababu ya kuwa na tattoo?
Mimi hakuna mchongo ambao nimeukosa kwa sababu ya tattoo zangu. Kwanza mimi huwa sitaki kufanya michongo na watu wa aina fulani fulani hivi. Mimi na watu wangu na wa target ambao mchongo huo utanifikisha parefu kuliko wale ambao watanijudge based on my looks. Mtu ambaye atanijudge kwanza ndio anipe kazi ambayo itanipa kula, huyo mimi simtaki, wala I don't need your help. Mimi nafanya kazi na watu ambao they don't judge people. Nikianza kujudge maana yake nitajudge hata wanaume ambao wanatamani kuwa na mimi. Ah, we mfupi sana bwana. Wewe naye mwembamba sana. Wewe kitambi kile. Wewe sijui uko hivi. No. I don't like judgmental people. Na huwa najiweka mbali na watu ambao wanapenda kujudge. Sihitaji mchongo kwa mtu ambaye anaona kama tattoo zangu ni issue kubwa kwake. I don't need him. I don't need her.
Yes, hilo ndo jibu pekee la tafsiri ya Cheche ya Jicho la Uswazi, na imani umeenjoy sana kufahamu kile ambacho tumepiga story na Nicole, mrembo ambaye amepata nafasi ya kung'aa kwenye chupa la mtu mzima Harmonize. Chupa linakwenda kwa jina la Bedroom, au sio bwana? Bedroom kaitendea haki, au sio? Time nyingine tena ya Cheche ya Jicho la Uswazi utaweza kufahamu kile kingine ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba umebonyeza alama ya kengele, lakini pia umegusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Ndo nafasi pekee ambayo inakuruhusu kufahamu kwa ukaribu kile ambacho kimehappen ndani ya Jicho la Uswazi. Unakuwa kwanza kabisa kuona ile exclusive interview ambayo tutakuwa tumekuwekea hapa. Time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.